Ndio.
Na baada ya pale Mtibwa alipoteza dira kabisa kwenye msimu wake.
Ndio.
Msimu huu Mtibwa ndoto yake ni nini?
Nasema msimu huu Mtibwa itakuwa moto na ubingwa tunautafuta.
Na ubingwa
Tunautafuta.
Okay, Tobias, sisi tumekuja sasa hivi hapa. Leo umeweza kupata sare dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno yalikuwa mengi sana, ulijigamba sana. Kile ambacho umekiongea ndio kimeenda kutokea. Siri mafanikio ni
Kama unavyoona dakika 90 zimemalizika. Timu hizi zikifungana goli 1-1. Na niseme huu ni ushindi mzuri kwetu, ni dalili nzuri kwetu katika msimamo huu wa ligi kuu ya Vodacom ambayo inaendelea 2020-21. Timu ya Simba kwa wiki, mwezi mmoja tambo zake zilikuwa zikiniumiza, zilikuwa naumiza wa Tanzania kwamba usajili wa Simba wanakuja watu na ndege 10 zinameta mtu mmoja Tanzania. Tukasema Simba hii ikicheza na timu zetu itafungwa goli 10 20. Lakini leo tumeweza kuwabana vizuri, ameonekana si lolote Simba.
Salamu gani ambayo unampa Haji Manara?
Yule mdogo wangu namheshimu sana. Namwambia ligi tushirikiane, tuwe sote pamoja kuchapa kazi na tufuate maadili ya kazi yetu, tusikiuke maadili yatasababisha TFF au kaingilia madaraka TFF, bodi ya ligi. Tuache sisi tuzungumzie vilabu.
Lakini mlikuwa hamna hofu yoyote kwa mchezaji wa Simba?
Nani?
Lakini kuna wakina Morrison na Miquissone.
Wako wapi? Wako wapi hao? Wako wapi? Wana uwezo gani? Watu wanakula pesa nchi bwana, lakini hawana lolote. Sijajua Tanzania, kwa nini tusichukua Tanzania tukawapa hizo pesa, mabilioni ya fedha, alafu tukaona akatufanyia jambo kuliko hao wanaokuja. Wanakuja sikia milioni 200 wanachukua wanapeleka kwao. Wanaenda kufaidika huko. Wapi Mtanzania hata lala usiku atakuwa anawaza namna ya kuisaidia klabu. Wako wapi? Nasema wao tumesajili wachezaji wa kimataifa, tuangalie namna ya kuifanya fedha yetu ikabakia Tanzania. Ndio.
Nikushukuru.